Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wafugaji wahakikisha kwamba Januari hii wanapeleka watoto shule kwa ujumla, bila kuzingatia kwamba sasa ni wakati wa kuhamahama. Lazima wasomeshe watoto kwa amri ya serikali na kama serikali ilivyoweka.
Labda mmejipanga vipi sasa katika suala zima la kupokea wanafunzi wapya wa shule za msingi na sekondari katika halmashauri ya wilaya Simanjiro?
Maboma yanaendelea kujengwa na yapo tayari sasa kwenye hatua mbalimbali, na tunahakikisha kwamba na serikali imeahidi kwamba lazima watoto wote waende shule.
Niombe tuwe wamoja, niombe tuambiane ukweli. Kama nimekukanyaga, nimekutusi, nimekuangalia vibaya, naomba unisamehe, alafu niambie. Kishapuyi ina mpango wa kwenda mbele zaidi. Tuna mpango wa kukaribisha Wameru, tuna mpango wa kukaribisha watu wa Rombo, tuna mpango wa kukaribisha wa Arusha. Katika mpango wetu ambaye itaanza hivi karibuni, tuna mpango wa kupita kwa kila mtu kumweleza Kishapuyi inataka kufanya hivi. Naomba mna malaika nani, msinijengee hoja, msinijengee hoja ya kunibomoa, badala yake mnijengee hoja ya kunijenga.
Alifanikiwa kuwapata vijana wawili akiwa kwa mzazi wake, yaani baba yake. Hivyo chimbuko hili limetokana na muungano wa vijana, wajukuu, vitukuu, vilembwe wote wa familia ya Kishapuyi na kuunda jumuiya hii leo ambayo tunaita Jumuiya ya Kishapuyi. Kwa pamoja jumuiya hii ya Kishapuyi ina idadi kubwa ya watu, lakini waliojiunga kwa sasa ni 200, ni 360. 200 kutoka kanda ya Longido na 160 ni kutoka kanda ya Longido na 200 kutoka kanda ya Simanjiro. Hao wote kwa pamoja wakawa ni idadi ya watu 360.
Jitokeza kwenu pia kuonesha kile ambacho anatuonyesha kwetu pia kama watoto wake. Kwa hiyo tunamzawadi kwa hicho ambacho tunacho kidogo kama furaha, sio kama tunacho kingi, ila tunamuonyesha tu ni upendo na tunajali kile ambacho anatufanyia. Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.